Ndoto ya pili, wiki ya pili, kwema.
Yaani siwezi sema ni ya pili, ni matukio ambayo yanakuja tu umo kwa umo.
Eh. Okay.
Ni mapito labda tunaweza yaita, lakini pia sisi ni watu na mila zetu.
Okay. Sasa bwana, ndoto yako tuzungumzie hii ambayo ni recent ambayo tumeiona siku ya leo, ambayo nasema kwamba lazima ufanikishe kolabo ya Echo 254 na Oga Obinna.
Yeah.
Je, tayari ishaanza weka mipango?
Mipango siwezi kuwa mnafiki niseme nishaweka mipango. Hakuna mipango ambayo ndio ni mchakato ambao lazima ni uanze rasmi, lakini lengo kubwa ambalo labda nimelipewa kabisa kubeba ni kwamba unaona imekuwa karibia takriban miaka 10 labda wewe na ujana wako toka ukiwa primary mpaka sasa hivi uko kibarua. Nikikuuliza niambie wasanii japo wawili ambao wameenda wacha kimataifa, kitaifa kutoka mkoani Pwani, labda utapambana sana kunitajia.
Pengine Sudi Boy.
Unaona? Sasa unaona hii nikiambiwa kwa mfano kolabo, wazee wakiniambia ama ndoto zikikuja, kina Mekatilili wakilia, wajukuu wao waende, wakimchagua Echo kwamba angalau akishikana na Oga Obinna wafanye kitu kinaweza enda hata national, angalau utakuwa tumebeba nyota moja imeenda. Mimi napitia mateso, napitia magumu, lakini sikufi peke yangu, nakufa kwa ni nafsi imechaguliwa na tasnia. Inaniumiza, inanikera, inanifanya nasikitika, lakini sometimes unajua katika familia ile ukichaguliwa, ukipewa ile mikoba inakuja na mambo yake magumu, inabidi tu upambane.
Okay. Ni kweli. Ukazungumzia pia unataka kuandaa tamasha chini ya siku 33, la sivyo utapotezwa kama Caesars.
Hapo ndio kidogo pananipa wasiwasi ndugu.
Tarehe ni 28 leo, Sugar Boy. Tuseme mwezi wa tatu tamasha na faulu limeandaliwa hili.
Hapo ndio pazito zaidi ndugu yangu, ambayo sijui sasa pia hata nitapelekwa wapi. Mimi sijawahi fanya hata birthday party. Sijawahi, sikudanganyi.
Okay.
Unaona, na sasa hivi mambo yanakuja hivyo, makofi ndio hayo. Sijui next watakuja na mapanga ama ni visu.
Wanasema wanapiga makofi usiku usiku.
Sijui kutaendaje. Siku, yani ndugu, sometimes ukija ukiangalia mattress yangu utasema labda nalala kwenye ziwa.
Kwa nini?
Na sweat. Na mwaga jasho kabisa. Unasikia kabisa umepigwa, umepigwa, haujafura mahali umeamka, lakini unasikia kabisa nimetandikwa, nimebebwa. Yani na sasa hivi tamasha lenyewe hilo sijui unalianziaje anziaje, na huenda sitakuwa tena. Nikajipata tu munaongelea tu alikuwepo na hayupo.
Baada ya 33 days kama hujaandaa tamasha unaenda.
Lakini Hey, yani bro, sometimes nakaa ukisikia depression ama nini unajikaza ile kidume na kwamba labda umefatwa na umechaguliwa, umepewa jukumu, unaona tu hawa ni Karisa Maitha, ni Mekatilili wa Menza. Anaijua sanaa, anajua venye watu wanahangaika.
Kwa hivyo wanakufuata live.
Ndio maana wanasema hey, yani unajiona kabisa uko mahali kikao tumekaa na wanaongea na authority kabisa kwamba isipotendeka ndugu unaenda.
Noma.
Isipofanyika, unajua watu huchagua mmoja tu anakuwa labda ndio kama Mezaya. Sasa sijui mimi nitapotea labda zifike 33 hajatokea, hatujui atapata nani next, kwa sababu lengo lao lazima litatimia.
Okay. Kwa hivyo lengo lao kuu ni kuona mziki wa pwani unaimarika.
Sanaa kwa ujumla, maana hatuendi ndugu.
Na umechaguliwa wewe.
Hivyo ndo ananiambia hawajaenda. Yaani mwisho wote mziki wetu tunaenda mtito tunarudi, mtito tunarudi, mtito tunarudi.
Lakini Bwizi, wewe mwenyewe ni msanii. Vipi pia wewe bwana uchangamshe kivyako nawe pia useme pengine pia mimi nami natoa hivi nafanya hivi ili niamshe kivyangu.
Hapo ndio ambapo nadhani mimi ndio napata yale mateso zaidi hapo. Kwa sababu pia ni kama wanaona sijafanya jukumu langu.
Okay.
Alafu Mungu pia mimi upande mwingine bado ni mwana mtangazaji wa redio ya huku. Labda wanaona ni kama huyu hawajasukuma hata ndugu pia kwenda huku. Kwa hivyo huyu huyu ndiye ambaye damu yake tutaitumia kama mfano.
Tunaitaka. Okay. Umezungumzia pia kununulia gari wasanii Dogo Richie na KELECHI Africana. Vipi hapo mwanangu, itawezekana ndani ya 3 days?
Yani ndugu, Tuseme sijui mahali nitafika, nitapelekwa, kutakuwa na Instagram ama WhatsApp ama TikTok.
Mbinguni hakuna network.
Tuongee labda kwa sababu
Huko hakuna hizo, walioenda hata hawatumi message.
Hatujui sasa, kwa sababu maana gari aina gani, labda tuseme kama waje specify, maana wanataka watembelee, labda wangesema ni toy ningeweza, lakini 33 days ninunulie gari Dogo Richie, ninunulie gari Kelechi.
Ununue magari mawili.
Yani hapo ndio mimi huwa hata sometimes naangalia mtoto wangu hivi, naona tu niko na 3 days daddy, I'll not be here again. Na si ati kwamba labda nitaaga, ni ile tu kwamba utakuwa haupo tu. Yani sasa sielewi wananipeleka wapi.
Okay.
Lakini na imani wao kunifuata, kuniotesha mambo hayo yote, kunipatia hayo yote, nadhani pia ni kwa uzuri fulani. Ni mazito, nateseka, lakini labda huenda nitaiona njia na kuweza kufanya hayo yote ambayo wanahitaji labda.
Okay.
Ndo bro, it's hard.
I know.
It's hard yani. Yani I know people wanaweza chukulia kwamba huu ni mzaa. Kuna wale wananiambia ho Wajackoyah, oh jaba, oh nini una chizi.
Okay.
It's okay. Aliambiwa Yesu Kristo, aliambiwa Prophet Muhammad alipoileta dini, maneno hayo yote ya kejeli nitayavaa, nitayachukua, lakini on the long run labda yatakuja kuzaa matunda maybe.
Kwa hivyo sasa pengine Shuga Boy 33 days ndio hizo, mpango wako ni upi pengine kufikia sasa, pengine unafikiria nini?
Ndugu, hivi ninavyokuambia inabidi ni mchakato, ajaribu juu chini kupatana na ndugu na ndugu kama nyinyi ambao pia tuko kwenye tasnia, tuweze kusaidiana, labda hawa huyu Echo ataiweza Echo, labda itatoka.
Okay.
Tujaribu kwanza na hizi siku 33 jamani, tutaweza kulifanya ili tamasha angalau tuwaridhishe wale ambao wao pia walitengeneza njia na wao ndio wanataka kizazi chetu kiende. Tutawezaje yani? Maana pia wanataka mema, ukiangalia wanataka, hawajasema kwamba wanataka wao kuchimbwe bahari watu waingishwe watupwe, no.
Okay.
Wanataka vitu viende, tamasha likikua wasanii wataenda vizuri, sanaa itaenda, unaelewa?
Yes.
Hao wanataka labda wasanii angalau watengeze brand, wakuwe na magari, wasikuwe tu ni hey, oi oi every time ngoja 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 wanapanda matatu. Hapana, jambo jema. Kwa hivyo tukishirikiana kama tasnia, mimi nimekuja tu kama mezaya, lakini sasa nyinyi kama disciples wenzangu ambao mko kwa tasnia, either ni mapresenter, ni ma DJ, ni manini, bro, unataka nipotee, utamani kuniongelesha kwenye simu tena ndugu.
Yes, I. Ah, sitaki upotee ndugu yangu.
Kwa hivyo lazima kukuwe na mshikamano mwingine mzito sana
Sawa sawa.
sana.
Mimi ningekuomba pengine ufungue grupu tuangalie maneno bwana.
Amina, amina.
Manake sitapenda ukipotea.
Na mimi naweza omba pia labda hao wazee wakinifuata mimi wawafuate pia na wewe labda na wengine kama ni kina Lui, kila mtu afuatwe pale, angalau tu wote tusikie ule uchungu.
Mimi
Yale makofi nayoyapata mimi yakupate wewe na bosi wako hapo Victor pia. Huenda kweli ndugu, kwa sababu tuchangamke sote. Mimi sasa naumia, nataka tumie sote, sote tujisukume.
Okay. Lakini hii collab unaona utafanikisha within 3 days.
Wacha nipambane.
Haya, pambana kwingine.
Na wewe kama pia una mahali unaweza kunisaidia, labda una namba ya Obinna, una namba ya Echo, unaweza uongelesha, why not? Let's do it.
Haya, sawa ndugu yangu.
Shukran sana ndugu.
Tunakutakia kila laheri na tutakusaidia panapoweza, tunapoweza, na uzidi kupokea pesa ndoto, uchangamshe wasanii na pia vitu vingine ambavyo utakuwa umetumiwa.
Amina. Amina. Ndoto si za kuziomba, maana ni ndoto za bro, usitamani, usitamani, usitamani kabisa.
Safi sana Sugar Boy. Safi.
Asante.
Haya.